Je, inafaa kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo la mama yake kutolewa zakatul fitri? Naam. Zakatul fitri anil janin, zaka ya fitri kuhusiana na kijusi ambacho kipo ndani ya tumbo la mama yake. Najua Kiswahili kinawapiga chenga, lakini kile kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo la mama yake bado hajafikia kuitwa jina la mtoto. Kiswahili safi anaitwa kijusi na Kiarabu anaitwa aljanin, bado hajafikia kuitwa mtoto. Sasa je, kiumbe hiki kinafaa kutolewa zakatul fitri? La tajibu zakatul fitri anil janini fi batni ummihi, hailazimiki kutolewa zakatul fitri kile kijusi ambacho kipo ndani ya tumbo la mama yake, au kile kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo la mama yake. Wa hadha biittifaqi almadhahibi alfiqhiyati alarba'ati, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi aina nne, ya kwamba kijusi kilichopo ndani ya tumbo la mama yake ambacho hakijazaliwa haifai kutolewa zakatu alfitri. Nenda kwenye kitabu Hashiatu Ibni Abidin, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 361. Wa fil majmu'i linnawawi, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa 139. Nenda kwenye kitabu Kishafu lqinai lilbahuti, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 249. Wa hukiya fihi lijma, na imepokewa katika jambo hilo makubaliano ya maulama. Qala Ibn al-Mundhir, amesema mwanachuoni Ibn al-Mundhir, ajma'u ulamaa, wamekubaliana wanavyuoni, wamekubaliana maulama ala alla zakata ala aljanini fi batni ummihi, ya kwamba haifai kutolewa zakati alfitri kile kijusi ambacho kipo ndani ya tumbo la mama yake. Maulama wamekubaliana hivyo, kiumbe ambacho bado kipo ndani ya tumbo la mama yake hakijazaliwa haifai kutolewa zakatu alfitri. Wa kana Ibn Hanbali yuhibbuhu, na alikuwa mwanachuoni Ahmad ibn Hanbal. Katika hawa maimamu wangapi? Wanne. Kuna nani wa kwanza? Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, kisha kuna Imamu Ahmad ibn Hanbal. Sasa katika hawa wanne, huyu mmoja huyu ambaye ni Ahmad ibn Hanbal, yeye alikuwa ili jambo akilipenda, ya kwamba mke wake anapokuwa ni mjamzito na imefika mahala kutolewa watoto wake zakatul fitri, yeye alikuwa akimtolea yule mtoto ambaye yuko wapi? Ndani ya tumbo la mama yake. Yani hilo jambo alikuwa akipenda kulifanya. Wala yujibuhu, na lakini alikuwa hamlazimishi yoyote kulifanya hilo jambo. Tumeelewana wapenzi katika imani? Yeye alikuwa akilipenda kulifanya kwa familia yake, lakini yeye hamlazimishi yoyote kinyume na familia yake alifanye hilo jambo. Kwa hiyo twarudi pale pale, maimamu wenzake watatu na yeye pia wameafikiana hafai kutolewa zakatul fitri yule mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo la mama yake, lakini yeye alikuwa akipenda kumtolea zakatul fitri aliyopo ndani ya tumbo la mama yake, lakini hamlazimishi yoyote kulifanya jambo hilo. Maneno haya utayapata kwenye kitabu Al-Ijma'u libni al-Mundhir, ukurasa ni wa 47. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min as-sunnati, kwanza ni kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtoto na baba yake, amesema faradha Rasulullahi zakata al-fitri, Amefaradhisha Mtume wa Mwenyezi Mungu zaka ya fitri, ya kwamba ameweka ni lazima Mtume wa Mwenyezi Mungu kutoa zakati alfitri, swa'an min tamrin, pishi moja kutokamana na tende. Narudia tena, tende wakati huo ilikuwa ni chakula kinatumika, kwa wakati wa sasa ni matunda watu wanakula. Sidhani kama unaweza kumwona Muislamu katika siku za Ramadhan katika futari alizoziweka pale, mojawapo katika zile futari uone kuna kisahani cha tende kimewekwa pale, sidhani. Bali tende ile inafahamika, watu huwa wanasubiri ile wakati ukishaingia ili wafungue, sio ndio utamkuta mtu ana tende tatu, yule ana tende tano. Lakini baada ya hapo akishaingia nyumbani kwake, pleti anayowekewa ya chakula huwezi kuona nini? Tende. Kwa hiyo kwa wakati huu wa sasa huwezi kumpelekea Muislamu mwenzako kilo 2.5 za tende umwambie hii ndio zakati alfitr, hiyo haiwezekani. Au sa'an min sha'ir, au pishi moja kutokamana na ngano. Ngano inafahamika mpaka leo inafanya nini? Inatumika, unaweza kutoa zakati alfitr. Ala alabdi walhur, zakati alfitr ni lazima juu ya mtumwa na yule ambaye yupo huru ambaye si mtumwa. Wadhakari wal untha, na mwanamume na mwanamke. Wasaghiri walkabiri min almuslimin, na yule ambaye ni mtoto na yule ambaye ni mkubwa kutokamana na Waislamu, wote hawa wanatoa zakatu alfitri. Hadithi hii ni sahih, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1503, Muslim kaipokea kwa nambari 986. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili. Hii hadithi yahusishwa vipi na kile kijusi au kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo la mama yake ambacho hakifai kutolewa nini? Zakatul fitr. Awalan tuangalie anna alhaditha, hakika ya hii hadithi yadullu ala anna zakata alfitri, inatupa dalili na mwongozo ya kwamba hii zaka ya fitri tajibu ala saghiri, inamlazimu mtoto mdogo, inamlazimu mtoto mdogo. Waljaninu fi batni ummihi, na kile kijusi kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo la mama yake, la yasduku alayhi ismu saghiri, haliwezi kuswadikika kwenye kile kiumbe jina la mtoto. Alo, mwanielewa? Yule mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo kisheria hufai kumuita mtoto, ndio maana Kiarabu unamuita nini? Janin. Kwa lugha ya Kiswahili tunamuita kijusi. Ya jamaa, kuna mjusi na kijusi. Mjusi ni yule watu wanaita mjusi kafiri. Usije ukasema shekhe, mbona mtoto ambandika jina la mjusi kafiri? Yule ambaye anayetembea kwenye kuta ikiwa kuna mwangaza wa taa, yule anaitwa mjusi kafiri. Tumeelewana? Lakini kile kilichopo ndani ya tumbo kinaitwa kijusi. Maana yake bado ni kiumbe, hakijafika kuitwa mtoto. Sasa zakatul fitri inatolewa kwa mtoto, na huyu ambaye yuko ndani ya tumbo la mama yake hajafika kuitwa jina la mtoto, bado tunamuita janin, tunamuita kijusi. La lughatan wala urfa, haitwi kilugha mtoto wala kwa kutambulika mtoto, bado anaitwa ni kijusi. Lakini ikiwa hatujui Kiswahili, ndio pale hata ukienda kule hospitali, sio huwa unaulizaje, vipi mtoto wa mke wangu amekaa vipi? Bado hajawa mtoto, lakini wamuuliza daktari, vipi mtoto wa alobebwa na mke wangu kakaa vipi, wakati anafanywa scanning, sio? Bado hajawa mtoto, lakini sisi kwa vile hatujui jina la kile kiumbe chaitwaje, ndio maana tumembandika jina la mtoto. Kwa hiyo sheria haimtambui kama ni mtoto, sheria inamtambua ni janin, bado ni kijusi. Na kama ni kijusi hajawa kuitwa mtoto, basi hata zakatul fitri kwake sio lazima atolewe. Alo, mmenielewa mpaka hapo eh? Naam. Nenda kwenye Fathul Bari Ibn Hajari, kitabu nambari 3 ukurasa 369, wa maneno utayapata. Thania, tukienda kwenye mwongozo wa pili katika hilo jambo, anna aljanina, hakika ya kile kijusi au kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo, la yathbutu lahu ahkamu dunia, Bado hakija thubutu kupewa zile hukumu za duniani, bado kipo tumboni, hakiwezi kupewa hukumu za wapi? Duniani. Hakijafika duniani bado. Vipi tutakipa hukumu za wapi? Duniani? Haiwezekani. Illa fil irthi, isipokuwa katika upande wa mirathi. Katika upande wa mambo ya mirathi, kile kijusi kinafahamika. Walwasiyati, na katika upande wa wasia ulioachwa na yule marehemu ambaye ndiye mwenye kile kijusi ambacho kipo tumboni kwa mke wake, pengine kuna wasia ameuandika pia, vile vile kile kijusi kinaingia kwenye huo wasia hata kama bado hakijazaliwa. Lakini hapa anasema bisharti khurujihi hayya, kwa sharti kile kijusi kikitoka kiwe hai, ndiyo kitakuwa kimeingizwa kwenye mirathi na ndiyo kitakuwa kinaweza kuingizwa kwenye wasia. Lakini ikiwa bado kipo ndani ya tumbo, hakina uwezo huo bado. Alo, mmenielewa Kiswahili hapo eh? Mumenifahamu ya jamaa? Aiyo. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Libni Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa 99. Wa fi Kishafi al-Qina'i lilBahuti, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 249. Thalithan, tukienda mwongozo wa tatu katika hilo jambo, anna alhamla ghairu muhaqqaqi, hakika ile mimba iliyobebwa na yule mama hakuna uhakikisho ya kwamba huyu mtoto atazaliwa salama. Ni wangapi wamezaliwa washakufa? Si ni wengi? Kuna wengine hata hawafikii kuzaliwa, huwa mimba inafanya nini? Inaharibika na inatoka. Sasa kiumbe kilichobebwa hakuna huo uhakika, wala yurafu hayatuhu, na wala hayafahamiki maisha yake, uhai wake pia haufahamiki. Ina maana ni mpaka pale kiumbe kile kikishafanya nini, kikitoka. Wakati huo sasa kila mmoja ana furaha, mama huko analia, watu wanacheka. Tuelewana vizuri Sheikh? Naam. Wakati huo hukumu ndio itafanya nini? Itatekelezeka. Kwa maana hiyo, nisikilize vizuri. Kwa maana hiyo, leo ni tarehe 29 katika mwezi wa Ramadhani. Tunatarajia kuangalia nini? Mwezi. Sawa? Kwa mfano sasa tumemaliza swalati al-maghrib, tumetoka tuangalia mwezi. Mara tukifanya hivi, mwezi ndio ule pale, na mke wako huku nyumbani waambiwa, Sheikh mabruk, umepata mtoto wa kiume au wa kike? Wasema alhamdulillah. Yule mtoto anatolewa zakatul fitri, atolewe zakatul fitri? Anatolewa zakatul fitri kwa sababu muda wa zakatul fitri haujamalizika wa kuitoa zakatul fitri.
Lazima atatoa hiyo.
Aiwa. Na hata kama mfano amezaliwa baada salati alfajr, maadamu hatuja swali Idi, kile kiumbe kinatolewa nini? Zakatul fitri, kwa sababu amezaliwa ndani ya wakati wa zakati alfitr. Naam. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Libni Hajari, kitabu nambari 3 kurasa 369.